Katika juhudi za kukuza vipaji na kuendeleza michezo miongoni mwa vijana, Chuo cha Kitaifa cha Kiufundi cha Kisiwa kilichoko Kaunti ya Bungoma kimeanzisha rasmi mchezo wa Cestoball kwa kushirikiana na Shirikisho la Cestoball Kenya. Uzinduzi huu unalenga kuutambulisha mchezo huu mpya nchini Kenya, huku ukiwapa wanafunzi fursa ya kushiriki katika michezo ya kisasa yenye mchango mkubwa katika maendeleo ya mwili na kiakili. Mkuu wa chuo hicho Emmanuel Wamalwa amesema kuwa kupitia mashindano ya kitaaluma yanayoendelea chuoni humo, wanafunzi na jamii wameanza kuufahamu na kuupokea mchezo wa Cestoball kwa moyo wa shauku. Anasisitiza kuwa mchezo huu una manufaa makubwa kwa vijana, hasa katika kukuza nidhamu, mawasiliano ya jamii na uwezo wa kufanya kazi kwa pamoja.
Kwa hivyo wote tunawakaribisha. Mchezo utahusisha teams mbalimbali zikiwemo vyuo vikuu, vikiwemo TVET colleges kama Kisiwa National Poly, kama Bungoma National Poly, kukiwemo hata junior secondary schools. Wote watakuwa hapa siku ya tarehe 6 na tarehe 7. Tunasema ya kwamba hata serikali, especially wizara inayohusika na michezo, tunasema ya kwamba mkaweze kuzingatia, mnaweza kuchukulia tilia maanani na mkaangalie muone vile unavyochezwa. In fact, tunawakaribisha hiyo wizara, department ya Bungoma ama Western ama hata national, you can send over some representatives waweze kuona ni vipi unafanywa na vile wanafunzi especially hapa wetu wameweza kuembrace mchezo huo.
Kwa upande wake, mkuu wa masuala ya wanafunzi Bwana Robert Sikuku ameeleza kuwa vijana wameonyesha hamasa kubwa kushiriki katika mchezo huo, jambo linaloashiria mafanikio ya awali ya juhudi hizo.
As an institute, as a national poly, we are proud to have this event tournament being organized in this place. We're going to receive many visitors, not from the county alone, even from other counties, including Nairobi County, even Mombasa. They want to come and see what is this festival that is being organized in Kisiwa National Polytechnic.
Naye mkurugenzi wa kiufundi kutoka Shirikisho la Cestoball Kenya Bwana Steven Simiyu ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa wadau mbalimbali wa michezo kuunga mkono mpango huo ili kusaidia kueneza mchezo huo kitaifa.
For now, shida ambayo, the challenges ambayo we are facing is tunahitaji wahisani. So far hatuna vikombe, tunahitaji vikombe. So tunaomba wahisani wetu wale ambao wametuakiza angalau watupatie vikombe so that teams ambazo zinakuja we can zawadi, tunaweza kuwapatia kama zawadi and we continue with this vibrant sport in the country.
Pamoja na mafanikio haya ya mwanzo, timu ya chuo inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa miundombinu bora ya michezo ikiwemo viwanja vya kisasa na mpira maalum ya Cestoball. Hata hivyo, chuo kinatumai kwamba kupitia ushirikiano na wadau wa michezo, changamoto hizi zitatatuliwa ili kuhakikisha kuwa mchezo huo unakomaa na kuwa sehemu ya michezo rasmi nchini Kenya. Mchezo mpya wa Cestoball umeingia katika kaunti ya Bungoma kupitia chuo cha kiufundi cha Kisiwa kwa Shirikisho la Cestoball Kenya. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Bridget Sikuku.